Sasa una wasiwasi wa nini? Sijakuelewa ujue.
Zizi, wewe hujui tu. Ukaribu kati ya Fauna na Ali kutamfanya Zena arudi.
Unataka kuniambia kwamba Ali bado anampenda Zena?
100% nina huo wasiwasi.
Lakini Tina, Zena si yuko Mbeya?
Maisha yaliwashinda. Fauna ana kazi. Atapata mshahara, atapanga chumba, maisha yake yatakuwa ni marahisi, atamuita Zena.
Sasa utafanyeje? Umeongea pointi.
Yaani sijui kwa kweli. Naviona watu wote waliokuwa maadui wanataka kurudi kwenye maisha yangu.
Ah, hii kasheshe. Sijui hata nakusaidiaje. Maana sina hata cha kukushauri.
Yaani hivi sina hata pawa kwa Ali. Nahisi kuchanganyikiwa Zizi.
Pole. Ngoja nifikirie nini cha kufanya.
Ulala. Ah, Fauna. Ah, sema siku mingi. Karibu sana.
Asante.
Karibu kae. Ah, kwema. Nilijua ungepotea.
Hapana, location yako haikuwa ngumu kihivyo.
Ah, safi. Basi. Feel at home, eh?
Fauna. Ah.
Sasa naomba nichukue mabegi yangu nje.
Mabegi tena.
Ndio. Fauna tutakuwa tunaishi naye hapa nyumbani. Kachukua mabegi sasa.
Ah. Karibu.
Hajaacha tu huo uchizi wake.
Fauna, kama tulivyoongea kwenye simu, kazi utafanyia hapa kwa mwezi tu,
Asante bosi Ali. Bila shaka.
sababu mimi nakumbuka tuliishi vizuri sana na sitaweza kuwatupa hata siku moja.
Asante bosi.
Karibu sana.
Thank you.
Kitu gani jamani, Sefu? Usije ukawa umenunua kamfuko ka mandazi. Maanake ukinunua mandazi unakuwaga unasumbua. Jamani.
Surprise! Ah, ah. Eh? Nini? Nimekufa. Eh? Nimekufa. Yes. Usiyempenda kaja.
Yaani ndo maana jana nimeishi kwa mashaka sana. Kumbe huyu jini kisirani anakuja.
Wewe Lina wewe. Fauna akikusikia unamuita jini kisirani. Ah, kazi unayo wewe.
Yaani Sefu,
Naomba unisikilize. Yaani ukisikia vita vya Majimaji vinarudi tena, kaa karibu na huyo Fauna wako.
Kwa hiyo nisiongee naye au?
Yaani ukae naye mita 100,000. Umuone kama ukoma kabisa.
Sijui kama nitaweza mimi. Kutafuta na ubaya tu.
Yaani shukuru hapa nilipo sina nguvu. Ningekupiga hayo makonde.
Yaani sasa hivi ukinipiga tu najipooza kwa Fauna. Sasa ole wako.
Basi Sefu, sikupigi tena, ila utanipa ugonjwa wa moyo mwenzako.
Mungu wangu. Boko anajua Lina na Sefu wanaishi huku kweli?
Vipi? Ali amemkuta?
Ali hajisikii vizuri, ametoka sasa hivi.
Mimi nimeongea naye muda sio mrefu, amesema yupo hapa.
Maybe kakujibu hivyo, ukute yuko hapa hapa mtaani.
Ngoja nimpigie simu. Nimesahau, kumbe simu yangu imeisha chaji.
Pengine ungerudi baadaye bosi, maana kichwa kimemuuma ghafla.
Tatizo Ali apeleke vitu kizungu. Ila tunaweza tukaendelea na wewe. Hey, Fauna. Tunaweza kuendelea wewe kufanya kazi. Alafu akija Ali utaendelea naye.
Mama yangu, sasa nitumie njia gani kumuondoa huyu? Akimwona Sefu na Lina hapa kitanuka, na mimi nampenda Sefu bado.
Mbona uende kufanya kazi na Fauna na kusubiri?
Nataka nitulize kichwa kwanza, kwa maana nachoka na hivi vituko vya Lina na Sefu.
Unajua drama zao hao wawili mume wangu. Ni kuwazoea tu.
Hawazoeleki hao nakwambia. Lakini safari hii nikishindwa na watoa.
Hapa ni kuwavumilia tu mpenzi.
Yaani sijui kama tukihama kwetu nitaenda nao. Sidhani kabisa nakwambia.
Hey. Kwani kuna kuama tena hapa?
Yes. Hii nyumba mimi nilishare na yule D. Na sasa hivi inabidi nimwache awe free na mambo yake.
Sawa. Au akina Sefu niachie mimi, mimi nitajua na dili nao vipi.
Yaani kama hivi saizi Fauna yupo, sijui atapata kuwaje. Na maana hivi unajua huyu Sefu na Fauna walikuwa wapenzi. Na Lina akajua.
Watajua wenyewe, waache na drama zao. What's wrong, baba?
I don't know babe.
Fauna.
Acha mimi niende. Ali akija utamwelekeza nilichokwambia.
Sawa bosi, na vipi kuhusu yule director?
Kuhusu director, Aisha alishapewa kazi. Kwa hiyo kama kuna maelekezo mengine na imani Ali atakwambia.
Sawa bosi, na akija nitamuelezea, na kama kuna jambo lote sijaelewa basi atakupigia simu.
Mimi simu yangu imezima chaji kama nilivyokuambia awali. Ila baada ya lisali moja nitakuwa hewani. Hivyo mwambie nipigie baada ya lisali moja.
Ah, sawa bosi. Leo ningekoroga mimi jamani. Mbona mambo mageni haya? Lakini hii ndio fimbo ya kumpigia Lina. Safari lazima niache na mpenzi wangu Sefu huru. Ha.
Vipi? Mbona kama unaonekana una wasiwasi? Kuna tatizo gani?
Pole bosi. Kuna kitu nimefanya lakini nilikuwa naokoa jahazi tu.
Umefanya nini? Hebu naomba uniambie.
Boko alikuwa hapa. Nikamwambia haupo.
Mbona ufanye hivyo na unajua tuna kikao naye?
Na uhakika Boko hajui kama Lina yuko hapa. So tungekaa naye hapa lazima ingetokea taharuki.
Umefanya vizuri. Japo sikuwa na hilo wazo kabisa. Na japo unajua hii haiwezi kuwa siri muda wote. Okay, sawa. Basi mimi naomba nikapumzike kidogo. Alafu nitakuja tuendelee na kazi, sawa?
Sawa. Lina, naomba uniache. Sitaki kuongea na skeleton kama wewe.
Yaani safari hii nakuroga mchana kweupe. Saifu ni wa kwangu, wali wako utoke naye. Yaani mtanasiana. Asitawagandua nakwambia.
Kwa nitishia nyao au si?
Yaani sikutishi nyau. Habari ndiyo hiyo.
Mimi siogopi kitu Lina. Tena ushukuru leo nimekuokoa. Maana Boko katoka hapa sasa hivi. Nimekupigia picha kwa ushahidi. Sasa fanya fye nimpigie simu Boko. Sasa hivi anakuja.
Basi Fauna, tutashare huyo nani Seifu, vitu vya kawaida kushare. Sawa?
Hayo ndo mambo sasa. Siku hizi kushare mabwana.
Fasheni kwa wanawake. Na che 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 nachezaje? Ai mama. Ai mama.
Hehe.
Wameungana.
Mbona ukanidanganya huko nje ya nchi?
Ali, wewe sio wangu tena. Ulinipa talaka. Umesahau?
Lakini hayo hayakuwa makubaliano yetu Feti.
Nimeona napoteza tu muda kwako. Si ushanipa talaka tatu?
Kwa hiyo ukaamua kwenda kuolewa na Zain, si ndio?
Ulitaka nifanyeje Ali? Wewe mbona ulimuoa Zena na sasa umeolewa na Tina? Punguza ubinafsi.
Mimi sio binafsi Feti.
Na safari hii ukiniendea kinyume, nampigia Boko live. Na ninavyomjua yule, atakuja kukuchinja shingo.
Jamani Fauna, tumeishaongea. Sasa mbona unataka kuniweka roho juu juu na wewe? Unanijua mimi nina pressure.
Usijali, mimi nilikuwa nakuhabarisha tu. Na kuna siku ukubali Sefu alale chumbani kwangu.
Jamani. Hapo kuna kamtihani Fauna jamani.
Tumeshakubaliana mimi na yeye ni wake wenza. Na nikiamua kumbeba Sefu mazima, si mmoja tu kwa Boko. Anakuja kubeba juu juu. Mimi nabaki na Sefu wangu hapa.
Basi ameisha.
Fanya mpango basi. Naomba niandalie juisi baridi na njaa inaniuma pia.
Sawa.
Na bado hadi useme, maana ndo kwanza picha linaanza.
Kwa bado unampenda eh?
Ni ndoto tu Tina, sorry.
Unaelewa maana ya ndoto hiyo? Yaani mtu ukimfikiria sana lazima umuote yale. Hii inaonyesha kwamba yupo moyoni mwako.
Tina, nina mambo mengi sana kichwani. Please, naomba unipe break tafadhali.
Kwa sababu nakwambia ukweli au?
Tina, sitaki kelele bwana, kichwa kinaniuma sana. Please leave me alone. I'm sorry.
Alright.
Mbona ananijia kila wakati huyu? Hapana, simpendi tena lakini simpendi mimi. Fete chakula akili yangu.
Unataka nini Fauna?
Hiyo ni kama laki na ndo akiba yangu iliyobakia.
Sijakuelewa ni pesa ya nini kwa?
Nisikilize Ashi. Kusema kweli nampenda sana Sefu. Nataka umsubaishe Lina na hivyo vipesa ili amsahau Sefu.
Unajua mimi Lina yeye ndo waga namuomba pesa. Sasa leo mimi tena naenda kumpa yeye pesa. Huoni kama unanishushia brand yangu?
This is a game but not real.
Sawa, nitafanya kazi yako. Na nafanya kwa sababu nakuheshimu tu.
Sawa, nadhani umenielewa. Mimi naenda zangu.
Afadhali umeniletea pesa kumtibu mama yangu. Nimepata kazi sehemu na nimeanza tayari.
Mimi najua hata kama hujaniambia.
Lakini mimi ndo nakupa hizi taarifa.
Ashi, mimi nakuchukulia kama zeni. Sina ninachokuficha. Lakini wewe ni mbinafsi sana yani. Na hiko ndo kitu ambacho mimi huwa sipendi.
Sorry bro.
Japo nilipanga kukuambia.
Kuwa makini na hiyo kampuni unayofanya kazi. Msije mkaachwa kwenye mataa kama mwanzo.
Na kuwa makini bro. Ila naomba usimwambie Zeni kwa sasa.
Uwe na usiku mwema.
Yaani Sefu, kuna muda najuta hata kurudi hapa.
Ila wewe ndo lilikuwa wazo lako hilo. Mimi yaku niligoma.
Yaani najuta kweli. Ningejua inakujaga mwisho wa safari.
Ndo ujifunze siku nyingine ukiambiwa kitu sasa.
Nani Sefu? Si leo amekuja Boko hapa nyumbani. Yaani Fauna ndo kaokoa jahazi. Lakini sasa najua kasemaje? Kasema eti itabidi nani tugawane nani zamu ya kulala na wewe. Yaani wewe unalala naye na mimi nalala naye. Nikikataa namuita Boko.
Ah, hilo mimi nadhani hilo ni wazo zuri mpenzi wangu.
Sasa mbona unajibu haraka haraka? Wewe zimo kweli kichwani.
Kwa hiyo mimi nimechanganyikiwa au?
Sio umechanganyikiwa. Naona unajibu haraka haraka.
Sefu, twende tukalale.
Hii. Kwa zamu ndo imeanza leo?
He? Kumbe lini?